Justice hapa, mtaalamu wa kazi zote za mifumo ya maji. Tunajishughulisha sisi na kazi zote zinazohusu mifumo ya maji kwa maana ya maji safi na maji taka kwenye majengo, lakini pia tunafanya design ya mabafu kwa maana ya bathroom. Kama unavyoona hii hapa ni master bathroom, tumeidesign sisi na kila kitu tumetengeneza sisi wenyewe. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa, hii ni wash basin ambayo tumeidesign sisi wenyewe na kuifunga sisi wenyewe. Kama unavyoona maji yetu sisi yana pressure sana. Kwa hiyo ukifanya kazi na sisi swala la pressure ya maji sio shida. Na hii waste yake hapa tumeiweka hii ya kufunga na kubonyeza in case kama unataka hutaki maji yaende moja kwa moja, unataka tu maji yabaki hapa ili uweze labda kunawa mikono vizuri badala ya kukingia hapa. Kwa hiyo unaziba hii hapa, maji yanajaa hapo. Baada ya kushafanya usafi, kuosha mikono yako au kama ni kuosha dodoki la kuogea, then unabonyeza hapa, yale maji yanakuwa machafu yanaenda, kwa hiyo yanabaki masafi. Kwa hiyo kama unavyoona tumezungushia urembo wa taa kwenye kioo. Lengo pia tumefanya bathroom yetu iwe ya kupendeza sana. Kwa hiyo kwa mfano kama hapa unaweza kuweka taulo, unaweza kuweka kama ni nguo ambazo huzitumii, unaweza kuweka hapo kwa chini ya hii kabati. Kwa hiyo na hapa ni kabati ambayo unaweza kuweka pia vitu ambavyo vinahusiana na usafi labda kwenye wash basin au na kwenye bathroom. Kwa hiyo kama unavyoona bathroom yetu ni kubwa, na hii hapa tumeweka shower ya kuogea na tumewekea partition pale. Lengo tu ni kwamba maji yasiwe yanalowesha kwenye toilet. Kwa hiyo shower yetu sisi ni tumeichimbia ukutani kama hii unavyoona. Kwa hiyo hapo unafanya adjustment unapotaka. Kwa mfano ukirudisha hivi manake unapata maji baridi pekee. Ukirudisha hivi unapata maji ya moto. Kwa hiyo hapa katikati unapata maji ya uvuguvugu. Kwa hiyo unaoga kama haijalishi kama kuna baridi kali au kuna nini, unaoga maji unayotaka. Kwa hiyo hapa ni maji yanatoka sasa kwenye shower head. Sasa kama hutaki unaweza ukatumia hii telephone shower, na hii mara nyingi huwa inatumika kwa wamama ambao hawapendi kutumia shower kwa sababu ya kulowesha nywele zao. Kwa hiyo una twist tu hapa. Kwa hiyo kama unaona maji yanakuwa yanatoka hapa. Kwa hiyo mtu unajiogesha tu hivi. Kwa hiyo kule imekata, kwa hiyo maji yanatumia kwa kuoga. Kwa hiyo ukishapaka sabuni yako, kama hutaki nywele zako zilowe, hasa kwa wamama, kwa hiyo unajimwagia. Ukishamaliza hapo unarudishia hapa juu, una twist hapo ile knob yako, then maji yanakuwa yanatoka kwa juu. Kwa hiyo unaoga kwa uzuri kabisa. Na maji yetu kama unavyoona yana nguvu sana. Kwa hiyo ni maji ambayo yanaoga, sio pressure sana wala sio hayana pressure, yani yako saidia kati. Kwa hiyo unaoga ambayo kiasi kwamba mwili wako hauwezi kupata shida yoyote. Na hii ni partition yetu kama nilivyosema, lengo ni kwamba kuweka hii partition ni kufanya hiki choo kisilowe, kwa maana kwamba ukishaoga maji yanaingia tu kwenye drain trap yetu yanaondoka. Na hii hapa tunaita ni soap bar. Kwa hiyo hapa baadaye unaweza kuweka kama sabuni, unaweza kuweka labda kama maua, au unaweza kuweka kitu chochote ambacho kinakuwa rahisi kwa kama ambacho hupendi kikae mbali na eneo. Kwa hiyo unaweka hapo. Kwa ukishamaliza hapo, ukishamaliza kuoga, kama unaona hii hapa tumetumia hii bar drain ambayo maji ukioga maji tu yanaingia moja kwa moja hapo yanaenda nje kwenye shimo la taka. So ukishafunga hapa, ngoja nikuonyeshe tena hapa choo chetu. Tumetumia choo cha kufunga ukutani. Kwa kama unavyoona hapa button yetu na flash hapo, maji yanakuwa yanakwenda. Kwa hiyo uchafu unakwenda vizuri, hakuna sababu yoyote ya uchafu kubaki kwa sababu maji yana pressure sana. Na hii hapa ni shut off. Ni shut off ambayo mtu baada ya kusaidia, kwa hiyo unatumia hii kwa ajili ya kujisafisha hapo. Unaona kama hiyo unavyoona, maji pia yana pressure nzuri tu ambayo unaweza kuyatumia, hayawezi kukuumiza kwenye mwili wako. Hii ni ya kuwekea toilet paper. Hii tunaweka toilet paper pale baada, kwa hiyo unatumbukiza hapo, then ukishamaliza kujisaidia unavuta, unajisaidia. Na yani kuonyesha kitu kingine, hii ni soap bar pia kwa ajili ya decoration. Kwa hiyo hapa unaweza kaweka kama ni maua, unaweza kuweka labda shampoo au ukaweka sabuni kwa ajili ya kufanyia usafi kwenye nini, kwenye bafu ndani. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa na muonekano mzuri sana. Na hii ndio bathtub yetu. Kama nilivyosema mwanzo kwamba bathtub chumba chetu hiki ni kikubwa sana. Kwa hiyo tumeweka shower ya kusimama, lakini pia tumeweka hii bathtub ya kulala. Kwa hiyo kama hutaki kuoga pale kwenye kusimama, unaingia hapa, na maji yetu kama unavyoona hapa yako vizuri kabisa. Hapa kama unaona maji. Kwa hiyo kabla hujaoga unajaza. Unajaza kwanza hivi, ikishajaa tayari, kwa hiyo kama maji kama unavyoona maji yana pressure kabisa. Kwa Linajaa, then unajitumbukiza ndani unaoga. Ukishamaliza povu lako unalotaka liondoke, then una place hapa. Una place hapa, maji yako yanakuwa yanatoka nje, kwa unakuwa umemaliza. Kwa hiyo hii ni kama unataka yajae, lakini kama unataka kutumia kwa ajili ya telefoni kama pale nilivyokuonesha, kwa hiyo unatumia hii ya telefoni. Kwa hiyo unatumia kama hii tunavyoona, unajimwagia hapo. Baada ya kujisugua na sabuni, ukitaka kutoa povu lako kutumia hivyo, unashika mkononi, then unakuwa unaoga. Kwa hiyo hii ndio kazi yetu ambayo ndio kazi zetu sisi ambazo tunafanya. Kwa hiyo in case unahitaji kuifanya bafu yako iwe ya kisasa zaidi, sisi tupo. Tunapatikana Kimara Korogwe, Dar es Salaam, lakini pia tuna ofisi nyingine iko Kibaha Picha ya Ndege. Sio hivyo tu, tunauza pia vifaa vya bomba vizuri kabisa na kazi zetu si za uhakika. Unaweza kututafuta kwenye Instagram Justice Plumbing _service. Pia tuna YouTube channel yetu inaitwa Justice Plumbing Service. Kwa hiyo tusaidie kushare linki kwa watu wengine wajifunze, na kama kuna mtu ana uhitaji wa bafu nzuri ya kisasa asiache kututafuta. Tuachie comment pale, lakini usiache kusubscribe. Justice Plumbing Service, karibu sana. Sisi tuko vizuri sana kwenye maeneo yote. Ikiwa unahitaji kuishi vizuri kwenye nyumba yako, tunaweza sana. Asante.